Wiki kipindi cha afya kinachoenda kugusa maisha yako, ya ndugu yako na kila mmoja wapo. Leo tunazungumzia mada muhimu sana, afya yako na SeamossPlus. Na tunaye ndani ya studio yetu mgeni wetu maalum kabisa, daktari mtaalamu wa mambo ya afya kwa ajili ya kutuelekeza moja mbili tatu kuhusiana afya yako na SeamossPlus. Karibu daktari.
Asante sana. Asante sana.
Naomba ujitambulishe tafadhali.
Kwa ajili ya mtazamaji, naitwa Dr. Peter Bujari, mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii, na nimefurahi kuwa katika kipindi cha afya yako na SeamossPlus.
Asante sana. Kwa kuanzia daktari, SeamossPlus ni nini?
Asante. SeamossPlus ni mmea ambao umejumuishwa na mmea mwingine. Mmea unaitwa Sea Moss kwa maana ya mwani unaoota na kukua baharini, lakini umejumuishwa na kitu kingine ambacho ndicho kinafanya ile plus, maana yake ni zaidi ya Sea Moss, kwa yani zaidi ya mwani au mwani iliyoboreshwa. Na bidhaa hii ni virutubishi lakini pia ni tiba. Na hapa kwa ajili ya mtazamaji niseme kwamba tunakula vyakula ambavyo wakati mwingi havikidhi virutubishi ambavyo mwili unavihitaji. Na kwa hiyo mwani iliyoboreshwa ina vitamins ambazo mwili wa mwanadamu unahitaji, lakini pia ina madini ambayo mwili wa mwanadamu unahitaji, lakini pia una viambata vyenye asili ya kutibu ambavyo actually utafiti umeonyesha kwamba vinaweza vikatibu magonjwa kadhaa ambayo tunaweza kuelezea baadaye katika vipindi vijavyo, lakini una asili ya virutubishi na asili ya kutibu. Manake mwani iliyoboreshwa ndio bidhaa pengine pekee ambayo ni virutubishi, lakini pia ambayo inaweza ikakupa tiba kwa wakati huo mmoja. Naam.
Okay, asante sana daktari kwa maelezo mazuri. Je, hii SeamossPlus ina faida yoyote specific maalum kwa ajili ya wanawake na wadada?
Asante. So labda kwa leo tuzungumzie manufaa kwa ajili ya wakina mama, lakini ina manufaa kwa wote. Labda vipindi vijavyo tutaelezea manufaa kwa wanaume, manufaa kwa watoto, lakini kwa ajili ya swali lako la manufaa ya SeamossPlus kwa wanawake, jibu langu ni kwamba ndio, mwani iliyoboreshwa ama SeamossPlus ina manufaa makubwa sana kwa wanawake. Nitaanzia wasichana vijana ambao wako katika rika barehe. Vijana wako katika rika barehe wanahitaji iodini nyingi katika mwili wao kwa sababu metabolism yao inakuwa kubwa wakati huo. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa hupatia madini ya iodine au madini joto kama anavyoitwa kwa Kiswahili, ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya mimeng'enyo na kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea katika mwili. Umri huu pia unahitaji vitamins kwa sababu ndio mwili unakuwa wakati huo. Lakini pia unahitaji madini kwa ajili ya kukomaza mifupa pamoja na michakato mingine ambayo huendelea katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kwa rika barehe, mwani iliyoboreshwa ni ya muhimu, lakini pia inasaidia katika kuendelea kutengenezwa kwa ubongo pamoja na mishipa ya fahamu. Kwa ajili ya kina mama ambao wako kwenye uzazi, wa kina mama ambao wana mimba na wengine ambao wananyonyesha, mwani iliyoboreshwa ni ya muhimu kwa sababu inawapatia virutubishi ambavyo vinasaidia katika mmeng'enyo ya katika mwili, lakini pia uzalishaji wa maziwa. Kwa mfano, wakina mama ambao ni wajawazito, mwani iliyoboreshwa ina vitamin B9 ambayo inaitwa folate. Hii inasaidia kuzuia mgongo wazi, wanaita neural tube defect. Kwa hiyo inasaidia kuzuia mgongo wazi. Kwa hivyo kwa ajili ya kina mama ambao ni wajawazito, bidhaa hii itawasaidia sana. Vile vile kwa kina mama ambao wananyonyesha, bidhaa hii ni ya muhimu kuanzia aliye mdogo hata aliye mkubwa kabisa.
Asante sana daktari kwa elimu nzuri sana, na amini na mimi nitaanza kutumia na timu yangu nzima tutaanza kutumia. Sasa daktari, naona kuna comment nzuri sana kwenye section kwenye social media zetu, kuna watu wanaulizwa maswali.
Aha.
Naomba nikuulize swali moja. Kuna mtu anasema una ushauri gani kwa mtu alianza kutumia SeamossPlus kwa mara ya kwanza?
Mtu aliyeanza kutumia SeamossPlus kwa mara ya kwanza, nimwambie kwamba amechagua njia sahihi.
Na hii ni kwa sababu SeamossPlus kwa ujumla wake ina vitu vinne ambavyo nataka kuvielezea ambavyo hautavipata kwenye supplement nyingine yoyote ile. Namba moja ni kwamba inakupa virutubishi 92 katika 102 ambavyo mwili wako unahitaji. Namba mbili ni kwamba SeamossPlus inakupa antioxidant ambazo zinazuia cells kuwa oxidized zikachanganyikiwa zikaanza kuwa na tabia tofauti. Namba tatu ina anti-inflammatory ambayo anti-inflammatory inasaidia katika kuhakikisha kwamba chembe chembe zako zinaendelea kuwa katika afya katika mwili, zile ambazo hazionekani kwa macho zinaonekana kwa darubini. Lakini namba nne ni kwamba inatoa sumu katika mwili. Sumu katika mwili ni nini? Katika kitaalamu tunaita ni acid, eh? So mwani iliyoboreshwa ni super alkaline food, kwa maana ya kwamba inaondoa sumu katika mwili na kuleta balance kwa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kwa yule aliyeanza kutumia, jibu langu ni kwamba yuko katika njia sahihi, amechagua chaguo lililo jema na aendelee kutumia SeamossPlus iwe rafiki yake katika maisha.
Asante daktari, nadhani mtazamaji wetu atakuwa amesikia na ameweza kuelewa vizuri. Ni kurejesha kidogo daktari, ulikuwa unaongelea manufaa ya SeamossPlus kwa wadada na wamama. Je, mjamzito ana uwezo wa kutumia hii SeamossPlus?
Ndiyo, anaweza katumia. Kama ambavyo nimesema, SeamossPlus inatakiwa itumiwe kwa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kwa kiasi chake. Kwa hivyo kwa mama mjamzito, kwa mama anayenyonyesha, ni ajumlishe yote kwa pamoja, SeamossPlus itamsaidia kwa sababu ni bidhaa iliyosheheni madini pamoja na vitamini ambavyo hivyo vyote vinahitajika. Kwa mfano, wakina mama wakienda kliniki wanapewa dawa za kuongeza damu, zile ni supplement, madini ya iron. Haya madini ya iron atayapata ndani ya mwani iliyoboreshwa. Kwa hivyo jibu ni ndio, mama mjamzito anaweza akatumia mwani iliyoboreshwa. Lakini pia unaona changamoto kubwa hapa Tanzania pamoja na nchi zinazoendelea ni kwamba vifo vingi vya kina mama hutokea kwa sababu ya kupoteza damu. Sasa kwanza na damu kidogo, halafu inapotea kwa kujifungua. Hii inamaanisha kwamba akitumia mwani iliyoboreshwa katika kipindi chake chote cha ujauzito atakuwa na damu ya kutosha kiasi kwamba hatutapata kuhangaika tena wakati anapojifungua kwa ajili ya kupoteza damu. Kwa hivyo mama mjamzito anaweza kutumia mwani iliyoboreshwa, lakini pia mama ambaye ananyonyesha anaweza kutumia mwani iliyoboreshwa kwa sababu ya virutubishi ambavyo inampatia ili kuweza yeye kuwa na afya, lakini pia kutoa maziwa ya kutosha kwa ajili ya mwanaye. Naam.
Oh, asante sana daktari kwa majibu mazuri sana. Naona kwenye mitandao kuna comment ya mtu anaulizia kuhusu wababa. Napenda kuambia watazamaji wetu tutaandaa kipindi maalum kwa ajili ya wababa. Daktari, turudie kwa kina mama hawao. Je, mama anayekaribia kukoma hedhi inamsaidiaje mwani iliyoboreshwa?
Hilo ni swali zuri. Kwa vile leo tuna focus kwa kina mama, wacha nitumie muda kudadavua hapa. Sayansi inatuambia kwamba mama anapokaribia kukoma hedhi yake, mimeng'enyo yake, enzymes za estrogen huwa zinapungua, zile homoni za kike zinapungua. Zinapopungua ni kwamba uwezo wake wa kutumia madini kwa ajili ya mifupa kuwa imara unapungua sana. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa ina faida zifuatazo kwa kina mama ambao wana miaka 45 na kuendelea, 45 na kuendelea. Namba moja ni kwamba mwani iliyoboreshwa itakupa madini ambayo huimarisha mifupa yako. Utagundua kwamba mwanamke akishafika miaka 50 na kuendelea anaweza akaanguka tu kidogo alafu akavunjika, ni kwa sababu mifupa imekuwa laini kwa sababu madini yamepungua. Kwa hivyo kwa mwanamke huyu mwani iliyoboreshwa inamuongezea madini ambayo yanamsaidia kuimarisha mifupa yake. Namba mbili, mwani iliyoboreshwa husaidia kuchakata homoni za kike ili zisipungue sana kwa kiasi ambacho zitaongeza maudhi kwake. Kwa madini ya zinc katika mwani iliyoboreshwa ndiyo yanayofanya kazi hiyo, lakini pia yanamsaidia kumpa madini joto ambayo pia humsaidia kuchangamsha mwili wake pamoja na kuondoa maudhi ambayo wakati mwingine anaweza asiyavumilie. Lakini pia mwani iliyoboreshwa humsaidia mama huyu Kwa ajili ya kuondoa maudhi zinaitwa menopausal symptoms au syndrome. Anaweza sikia joto limepungua, likakasirika, hasira za ghafla. Kwa mwani iliyoboreshwa itamsaidia kupunguza yale maudhi ambayo anayapata katika kipindi hicho. Ni muhimu sana nipendekeze kila mama ambaye ana miaka 45 na kuendelea kutumia mwani iliyoboreshwa. Kwanza inatengenezwa Tanzania, kwa hiyo bei yake ni rafiki. Nimeambiwa juzi kwamba kuna kina mama wanatumia virutubishi mpaka milioni 1 kwa mwezi. Mwani iliyoboreshwa ukiwa na bajeti yako ya 50,000 inaweza ikakupeleka mwezi mzima. Kwa hiyo ni rahisi kununua. Lakini pili kwamba mwani iliyoboreshwa inakupa virutubishi na madini, lakini pia inakupa vitu ambavyo vinatibu. Kwa mfano katika kupungua kwa homoni ya kike kuna uwezekano wa kuanza kushambuliwa na magonjwa kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sasa mwani iliyoboreshwa ina viambata ambavyo vinazuia hali hiyo. Lakini pia kansa nyingi huanza kwa kina mama katika umri huo. Mwani iliyoboreshwa ina viambata ambavyo vinazuia oxidative stress kwa cells, ambavyo hivi ndivyo vinapelekea kuanza kwa kansa. Na utaelewa mtangazaji kwamba kansa za matiti na kansa za mfuko wa uzazi zimeongezeka sana miaka hii. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa itamsaidia kuzuia hizo changamoto ambazo ndio zimekuwa kubwa kwa miaka hii.
Okay, asante sana daktari. Na kwenye social media zetu naona kuna swali kwa watazamaji wanauliza, je, daktari, nikihitaji hiyo mwani iliyoboreshwa nitaipata wapi?
Mwani iliyoboreshwa inapatikana hapa Dar es Salaam, lakini pia inapatikana kwenye mikoa kadhaa, mikoa yote. Na mwani iliyoboreshwa inapatikana kwa kupiga namba ya simu. Kuna namba ya simu hapo ambayo inapita kwenye screen. Ukipiga hiyo namba utaweza kuongea na wale wanao uza mwani iliyoboreshwa. Lakini pia ikiwa una swali unataka kuongea na daktari kuhusu mwani iliyoboreshwa pamoja na mambo mengine, iko namba ya simu ambayo unapiga bure bila kugharimia. Lengo letu ni kwamba tuwapatie elimu ya afya wa Tanzania bila gharama. Kwa hivyo ikiwa mtazamaji ana swali, anaweza kapiga simu kwa namba ambayo inapita hapo ya kuongea na daktari bure, na atapata kueleweshwa na atanufaika na elimu. Lakini pia akitaka kuagiza ataambiwa wakala yuko mkoani karibu naye, namba ya simu ni ipi, na atampigia na ataweza kupata bidhaa.
Asante sana daktari. Nilikuwa na ombi tu, siku nyingine ukija daktari uje na hii mwani iliyoboreshwa, sitaki kabisa kukosa.
Okay, sawa. Next time, next session nitakuja na bidhaa na watu wataweza kuona. Lakini pia nitaje kwamba unataka kujifunza zaidi kuhusu mwani iliyoboreshwa, kuna website hapo inapita www.seamosplus.co.tz. Ukifungua pale hiyo website inapatikana katika lugha nne. Utaweza soma kwa Kiswahili, utaweza soma kwa Kiingereza, utaweza soma kwa Kifaransa, utaweza soma kwa Kiarabu. Kwa hivyo majira ya kujifunza ndiyo haya. Na sasa hivi tunasema afya yako na SeamossPlus, lakini pia tunasema afya yako ndiyo mtaji wako, ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kutoa huduma kwa Watanzania. Tunawaelimisha Watanzania kwa ajili ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kupata virutubishi ambavyo vinakufanya uwe mwanamke rijali, mwanaume rijali, mwanaume ambaye ni mwenye afya. Na naamini kwa kufanya hivi Tanzania itakuwa na wananchi wenye afya. Asante sana.
Asante sana daktari kwa elimu nzuri sana kuhusiana na afya yangu na SeamossPlus. Kabla hatujafunga kipindi, tunaomba daktari ujumbe wako wa mwisho kwa leo wanaotaka kuboresha afya zao kwa kutumia SeamossPlus. Karibu daktari.
Asante sana. SeamossPlus ndiyo bidhaa inayokupa virutubishi vingi sana kama nilivyosema awali, lakini inakupa pia madini kama nilivyosema awali, lakini pia inakupa viambata vyenye uwezo wa kutibu. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa itumike kwa ajili ya kuzuia magonjwa, japokuwa inaweza kutumika kwa ajili ya kutibu pia. Na mshauri mtazamaji wa kipindi, share na rafiki yako, jamaa yako kuonyesha kujali. Kwenye page yetu like pia, tupe comments, andika comments zako hapo, weka maswali yako hapo, na tutafurahi kujibu maswali yako kwa wakati mwingine. Asante sana.
Asante kwa kuungana nasi kwa kipindi cha afya yako na SeamossPlus. Tafadhali follow page zetu na share na wengine.
Ni mimi mtangazaji wako Agnes Kisala, mpaka wakati mwingine, karibu.
Ameshakata sijui. Uko vizuri wewe? Uko vizuri? Sawa.
Nikakuingizia maana nilikuwa naangalia.